Viongozi wa chama na serikali na wote tulioko hapa. Mimi sina hotuba, nimekuja kuona soko. Nimekuja kuona soko na kusikiliza kero zenu. Hotuba mtanipa nyie. Nimekuja kuona soko, nalijua kwa sababu mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa Dar es Salaam, nalijua, naelewa. Kwa hiyo hakuna mtu atanisimulia historia ya soko ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ninachojua kwamba hili ni miongoni mwa masoko makubwa, miongoni mwa masoko makubwa na muhimu kwa uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa maneno yangu ya utangulizi ni kwamba soko hili ni kubwa. Nilikutana na viongozi wa masoko yote ya mkoa wa Dar es Salaam katika jitihada za kuweka mikakati ya kudhibiti majanga ya moto. Viongozi wenu walikuja. Sasa wakati tunaweka mikakati na yale tuliowaelekeza, lakini pia wakasema tunaye mkuu wa wilaya anafanya kazi nzuri, tuko naye karibu na mkurugenzi, lakini na wewe fika basi. Leo nimekuja kwa ajili hiyo, na mimi napenda sana kuona, sio kusimuliwa. Kwa hiyo nimefika, nimeona soko kubwa, wafanyabiashara wengi zaidi ya 5,000. Lakini soko hili mwaka huu lilitrend sana, yaani katika mitandao lilisomeka dunia nzima. Hili soko lilisomeka na kile kipande cha pale wakati wa masika. Kwa hiyo kila mmoja alielewa kuna changamoto katika soko hili, na sisi serikali tulielewa. Lakini niwashukuru kwa utulivu wenu muda wote wa changamoto zilivyojitokeza. Sasa niko hapa kama serikali kuwasikiliza. Natambua tarehe 13 mwezi wa 10 2015 marehemu Rais John Pombe Magufuli kwa nia njema alirudisha soko hili akawakabidhi nyinyi wenyewe. Akawakabidhi, na naamini alikabidhi baada ya kuelewa kuna mapungufu, kwamba haya kaeni nao wenyewe. Kwa hiyo kumekuwa napokea taarifa nyingi. Wapo wanaosema kwamba soko kuendeshwa na sisi wenyewe bado changamoto zinazidi kuwa nyingi. Wapo wanaoamini kwamba kama soko serikali ikawa iko karibu na nyie ikaboresha miundombinu, bado soko linaweza likafanya kazi. Lakini yote hayo yalifanywa na Mheshimiwa Rais, ni taasisi, haji kuondoa mkuu wa mkoa. Likiwekwa jambo na rais, anayeweza kulitangua ni rais mwenyewe. Kwa hiyo wanaodhani labda mkuu wa mkoa leo anakuja kubadilisha, sio. Mimi nimekuja kuwasikiliza kwamba ziko changamoto gani na je, nini kiboreshwe. Na Mapato hapa yapo. Kwa mtaniambia, je, soko likiendeshwa mnapata taarifa za mapato na matumizi? Si ndio? Ili muwe wazi kwamba tunaona hela yetu inayokusanywa, kila kitu kinaboreshwa. Nataka kusikia. Nitawapa nafasi. Mabibo hoye! Kwa hiyo niliona niseme hivyo kwamba sisi serikali tuko tayari kushirikiana nanyi kwa njia yoyote mtakayoshauri. Na rais katuteua, yupo mkurugenzi, yupo mkuu wa wilaya, yuko mkuu wa mkoa, yuko waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Sisi ndo wa kumsaidia kazi katika soko hili. Tusikilize kero, tupate maoni na namna ya kwenda mbele ili soko letu liendelee kuwa zuri na biashara ziende. Basi
Yangu ni kuhusu meza zilizopo ndani. Kwanza tulikuwa tunafanya biashara nje, baadaye tukatoka tukaambiwa tuingie ndani kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Kwa bahati nzuri lile agizo tulilitii, tukaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, kwa kweli mazingira ya ndani kwetu hayakuwa rafiki. Cha kwanza, kero ya kwanza iliyokuwa imetupa shida ni kuhusu meza. Kuna meza ambazo zimechongwa kwa thamani ya shilingi 25,000. Ile meza kwa biashara tunayoifanya, nichukulie kwangu mimi muuza hoho, ile meza ina futi 2. Meza hii hapa ni kubwa. Gunia la hoho lina ndoo 13. Nikileta lile roba kwa ajili ya kuuza, nafasi haitoshi ya lile eneo ambalo wametoa. Isitoshe pia vile vile hata mteja anapokuja kwa ajili ya kununua ile bidhaa hakuna nafasi ya kupita ili apate ile huduma ambayo tunaifanya sisi wafanyabiashara. Pia kuna meza zingine ambazo tumepewa, viongozi wanazichukua zile meza wanauza kwa watu. Nikiwemo wa kwanza ni mimi, mwasiriko wa kwanza, nimechukuliwa meza yangu kiongozi, iko hapo, na ile meza ina mabati, ina na kila kitu, lakini nimepokonywa ile meza. Roho yangu inaniuma mheshimiwa, naomba nisaidie.
Mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo Kisiwani, mtendaji wa Ubungo Kisiwani walifanya kazi nzuri sana kuwatoa watu wa nje, wakashirikiana pamoja na viongozi wa humu ndani. Kweli mheshimiwa, biashara tulikuwa tunafanya baada ya kuingia hawa watu, lakini cha kushangaza hawa watu tena wakaacha meza zao wakatoka nje tena. Kwa hiyo huku sisi huku ndani mheshimiwa hatufanyi biashara. Ukichukua boksi moja la nyanya unakaa nalo siku 3. Lakini sisi tumevumilia, tulikuwa tunasubiri mkuu wa mkoa aje tutoe kero letu kwake, sababu tulivumilia. Wengine wanasema tutoke nje tukapange barabarani. Tukipanga barabarani kuanzia saa 12 au saa 11, mkuu wa mkoa ataona vyombo vya habari vinasema Mabibo, wafanyabiashara wa Mabibo wamevamia barabarani. Lakini tukasema tusubiri, tutapambana na viongozi wa humu ndani. Watu wameacha meza. Hawa viongozi wa humu sokoni wamefanya mambo mazuri, wamefanya mambo mazuri. Tuache unafiki. Mmeacha nyinyi wenyewe meza zenu, na huyu aliyotoka hapa, hiyo meza mimi ni jirani yangu, haina mtu mpaka leo. Sio kuwa mmemuona mkuu wa mkoa mkandamize viongozi. Mungu Hawapendi. Na hao watu wa nje wanatumika na serikali yako Mheshimiwa Makalla. Mmoja mimi nimepita nikasema ngoja nipite, nikaona mtu sikumjua ni mtendaji ni nani, anawaambia kuwa toweni hivi vitu saa hizi saa 2, nimewaambiwa mwisho saa 2 mnaingia ndani. Leo unapowaona wamejaa pale, baada ya kusikia wewe unakuja, ndio wamekuja ili wajue wewe wale wanafanya biashara ndani. Ili ndio kero letu sisi wafanyabiashara. Mungu akupe nguvu Makalla kwa kazi unaoifanya Dar es Salaam, kwa sababu mimi nimetoka mkoa wa Mbeya, najua kazi unaoifanya Mbeya. Bwana asifiwe, salamu aleko, utukuzwe na Bwana.
Swala la watu kutoka hapa kwenda kufanya biashara nje. La kwanza, ukiona masoko yanakufa au yanakosa watu kutokana na watu wenye biashara zinazofanana sokoni, halafu wao wanaenda kuchukua wateja nje. Mpango wa masoko, ingieni, tutapangana katika soko, tuuze biashara ndani ya soko. Mimi naomba niseme ni kwamba biashara holela Dar es Salaam ilikithiri mpaka serikali ikaja kutoa mwongozo kwamba tupangane. Hatuwezi kuwa watu wengine tunawapanga, wengine hawataki kupangwa. Kwa hiyo leo hapa nataka mnisikie vizuri, na kama kuna mtu yeye anajua sana, mimi nahamia Mabibo nimuone mtu anafanya kule nje. Sijawahi kushindwa kitu. Kilio cha wanasoko ni wote tufanye biashara ndani. Kwa hiyo mlioingia leo, kwa sababu mkuu wa mkoa yupo, halafu nikiondoka mnatoka leo mwisho. Mtendaji wa kata yuko wapi? Njoo. Tusikilizane. Mmemsikia mama anasema, tulia usiheme heme sana. Naona unaona. Mmemsikia mama anasema ulegevu uliopo serikali inashiriki. Kuna maeneo mtu anakuambia endeleeni, nitajifanya kama siwaoni. Sasa wewe uhalali wako wa kuendelea kukaa hapa Mabibo ni kukomesha tusione hapa. Wiki hii yote DC fuatilia. Ikionekana kuna ulegevu, kwa sababu wananchi wenyewe, wanasoko wenyewe wanataka hilo, mnashindwa nini? Na maeneo wamepewa. Kwa hiyo wewe kuendelea kukaa hapa ni hii wiki moja nisione kitu chochote hapa mbele. Watendaji wako wa mtaa wapo wote, mfanye hiyo kazi. Kwa hiyo kakae. Kwa hiyo mimi nachukua ni ajenda.
Wote tutahakikisha, mkuu wa wilaya fuatilia, watu wote wafanye biashara ndani. Soko hili ni kubwa, soko hili ni lango. Nimeona sisi huko Mgeta, tumeona vitu vingi vinakuja hapa, Mlali, Kipera, nimeona nyaya zinakuja hapa. Kwa ndugu zangu wa kule Mvomero, Morogoro wanafaidika sana na soko hili hapa. Nao nimeona. Sasa maana yake ni kwamba tukiwa na mawasiliano, kamati inatoka kule wilayani kwa mkurugenzi mkuu wa wilaya, wote tunajua kila kitu hapa, tunaondoka na sauti moja. Changamoto iliyoko hii hapa, tunashirikiana. Ipo ya itakayotatuliwa na mapato ya soko na ipo ambayo serikali itashiriki katika kusaidiana. Mama Samia oye!
Let it go.